Wananchi wa mkoa wa Kaskazini wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali yaliyojumuisha upikaji wa bidhaa na vyakula mbalimbali kwa watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Lengo ni kuweza kujikwamua na umasikini. Mafunzo hayo yametolewa na Jumuiya ya Zanzibar Association for Children's Advancement inayoshughulikia masuala ya watoto mayatima na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu yaliyofanyika katika skuli ya maandalizi Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja. Naye mkufunzi wa mafunzo hayo ndugu Mohamed Juma amesema wameanzia na vijijini kutokana na mwamko mdogo aliokuwa nao ili jamii iweze kupiga hatua kimaendeleo.
Niko hapo kwa ajili ya kuwafunza akina mama ambao wanaowalea watoto wasiojiweza na mayatima, kuwafundisha vya uzalishaji wa chakula pamoja na bidhaa za sabuni. Lengo ili na wao waweze kupata kipato, lakini pia waweze wasaidia wale vijana wanaoishi nao ambao mayatima. Mara nyingi wao sehemu za vijijini huwa wanaachwa zaidi katika masuala ya maendeleo, lakini wao zaidi ndio wanahusika zaidi moja kwa moja katika kuleta maendeleo ya nchi, kwa sababu maendeleo ya sasa hivi hasa katika mfumo wa viwanda vinaanzia vijijini na kuja mjini na si mjini kuja. Kwa kweli hawa kwanza waliojifunza wawe wao ni kama mawakala juu ya wenzao ambao hawaja kuja katika mafunzo haya.
Katibu mtendaji wa taasisi hiyo Kidawa Mohamed amewataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao pamoja na kuwapatia haki zao zinazostahiki watoto hao.
Lengo kuu ni hasa kutetea watoto, kutetea haki za watoto wa aina zote. Kwa kweli sisi hasa zaidi tumejikita kwenye kushughulika na hawa kwa mradi huu wa sasa hivi, kushughulika na watoto wa yatima na ambao wako katika mazingira magumu. Kwa hivyo sisi tunaangalia zile hali za watoto na wale ambao watakuwa hawaendi skuli, wametoroka, tunawashawishi wazazi wao wafanye kila juhudi ya kuwarudisha skuli ili waweze kupata elimu.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamefurahishwa na elimu waliyopatiwa, kwani walikuwa hawana elimu ya utengenezaji wa bidhaa ya aina yoyote.
Ikiwa tutakaa pamoja, tutatumia mafunzo tuliyopata, tutapata maendeleo ya kutosha kabisa na tutaondokana na ile hali ngumu ya kimaisha na kuweza kuwasaidia watoto wetu hasa ambao wanaenda shule na pia kwa hiyo kupata fedha waweze kwenda hospitali.
Elimu tuliyoipata kwa kweli, nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na uzalishaji, hususani kama vile upatikanaji au utengenezaji wa viksi, jinsi gani tunaweza kuitengeneza. Naishukuru taasisi husika kutuletea elimu hii kuweza kupata mwamko wa akili na kuweza kushajiisha vikundi vya vijana tofauti tofauti katika sheria zetu hizi za mkoa mzima Kaskazini.
Mafunzo mazuri, mimi nimefurahikia katika safari zangu zote sipata kuona katika mafunzo haya, lakini nimefurahikia kwanza yana changamoto nzuri kutengeneza sabuni na mafuta kama yale ya kupikia na jamu tumetengeneza. Tunashukuru kwa hilo. Mimi moja nimefurahia kwa hilo.
Aidha, mafunzo hayo yamewashirikisha wakazi wa vijiji vitano vya wilaya ya Kaskazini A na yatakuwa endelevu kwa watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hamida Mohamed, Riyadh TV.